Sawa. Sawa. Nimesikia kuna mwanamke mwingine hapa kwa majina ni the son of the soil. Nimesikia kuna mwanamke mwingine hapa jana alikuwa anafanya campaign, alafu anatuambia ati mtu yoyote yenye si sijui mkaaji wa huko asiende wapige nini kura. Mimi naacha kukuambia wewe Kenya si yako. Na hata wewe mahali penye huko hatutaki kukuona hapa Nairobi. Hata wewe mwenyewe usikuje hapa Nairobi. Mbona niseme hivyo? Sasa hii unasema ati hutaki watu huko kama nani? Kwani wewe uliumba hii Kenya? Wacha nikwambie, kama unataka amani, tukue na amani. Hatutaki vita. Lakini hii siri yenyu, mimi niliwaambia mko na siri. Na hiyo siri yenyu tayari tumejua. Mnataka vita. Na sisi kama Wakenya hatutaki nini? Vita. Hatutaki vita. Hatutaki. Of which, wacha niwaambie, Linda Tumbo ya Uhuru Kenyatta 2 billion bado haijaisha. Najua wakati itaisha mtarudi mahali penye mlikuwa. Ndio maana hata saa hii kuna vita. Unasikia Caleb? Sifuna ameacha nia yenye alikuwa nayo, amekuwa anaenda mahali pengine. Hiyo ni nini? Mko na pressure. Kujeni. Lakini mjue hii Kenya, Ruto ndio president. Ruto is an institutional. You need to respect him. Na kama mtaki, mtulie, kujeni 2027. Kaeni rada. Kaeni rada. Hata sisi pia, sisi tumekaa rada. Nyinyi ndio mkae rada. Lakini kama mtashindwa, nendeni kwa court. That is our constitution. Nendeni kwa court. Na kama mtaleta nyokonyoko, hatuwezi kubali. Hiyo nimeacha hapo. Ya mwisho, mimi naomba hivi, Wakenya wenzangu, tukae kwa amani. Hata kama ikuwe nini, tukae kwa amani. Kama mtaki mtu, tafadhali anakuja 2027. 2027 bado inakuja pia. Kama mtaki mtu, tafadhali go to the ballot, vote him out. Ili huyo mtu wenyu mnataka afanye nini? Aingie ndani. That is it. That is our right. Lakini saa hii ati kuna mtu mwingine hapa sijui anaitwa Koti Kubwa anatuambia ameenda leave for how many days?
45 days.
Ati 45 days. Jameni wa Kenya, kwani sisi ni wajinga? Sisi si wajinga. Sisi si wajinga. Wacha Gachagua tu. Mimi nilimwambia vizuri achukue 50 million zake, na kama atakataa kuchukua hiyo 50 million aende tu the Court of Appeal, ndio tukutane naye huko. Na hiyo pesa bado utalia baadaye. Na wakati utakuwa raia, wakati utakuwa raia kama mimi, wakati utakuwa raia kama mimi, haina shida, wacha nisiseme, lakini chenye nakwambia, tulia. Hizo mpango zako zote wenye unazipanga tunajua, na hii Linda Tumbo na hii Linda Nchi. By the way, presidency is no longer there. Hii Kenya ni kubwa, kila mtu lazima afanye nini? Akuwe kiongozi. Hata mimi nataka kugombea hicho kiti ya president. Sasa kama wewe utaki hata mimi nikuwe hapo, sasa mimi si mimi ni Mkenya, si wewe ni Mkenya? Mbona sasa unaleta chuki? Usilete chuki ndani yetu. Otherwise, asanteni sana.
Kasi Central 1960. Hizo mada za leo mmezisikia, na mimi kile ningependa kusema Wakenya tuishi kwa amani. Siasa za fitina na siasa za uchochezi ni siasa ambazo zilipitwa na wakati. Na kila mara mi wanasema ukiona mtu anatishia watu wengine, huyo ni mtu muoga. Ukitaka kukuwa mtu jasiri katika siasa ya saa hii, wewe enda hamasisha wa jamii yako ama watu wa kwako wachukue kura na wapige kura. Piga mtu na kura, lakini wacha kupiga mtu na vitisho. Hii Kenya ni yetu sisi sote. Kila mtu ako na haki ya kwenda mahali popote. Uko na haki ya kwenda Western, uko na haki ya kwenda Nyanza, uko na haki ya kwenda Rift Valley, uko na haki ya kwenda Coast, uko na haki ya kwenda Central. Lakini hiyo mambo ya uchochezi ambayo ati mtu anasema ati mtu fulani wa jamii fulani asikae mahali fulani, hiyo ni siasa ya upuzi na imepitwa na wakati. Na wacha niwaambie Wakenya, kuanzia saa hii mtu yeyote ambaye anatishia wenzake inafaa achukuliwe hatua kali kabisa. Na ninashukuru Mungu kwamba serikali ya William Samoei Ruto imehakikisha kwamba kuanzia saa hii mtu yeyote atakayetisha watu, utakayetolea wengine Hatua kali sana, utachukuliwa hatua kali sana, na hiyo ni hakikisho ambayo imetoka kupita kwa rais na pia serikali yake na wizara yake ambayo inashughulika na mambo ya usalama ya nchi. Nashukuru sana wana Embakasi Central, tuzidi kukua na amani na tuzidi kuishi na amani. Jambo la pili ambayo ningependa kusema, tunabuni rasmi Bunge la Mwananchi 1960, ongea usikike tarehe 28 mwezi hii, na kutakuwa na wageni waheshimiwa, na huenda kawa pia ni CS Murkomen anaweza kuja hapa, na hiyo ni hakikisho ambayo nimewambia CS Murkomen anaweza kuja kwa hii launching ya Bunge la Mwananchi 1960. Leo nimekuwa na yeye na tumehakikishiwa kwanza wanawake ambao wako katika siasa watalindwa, na mwanamke yeyote, mtu yeyote anayekutishia, ukisikia mtu anakutishia mahali popote, piga simu kwa afisa wa polisi yeyote, na huyo mtu atakamatwa na atachukuliwa hatua kali. Serikali ya William Samoei Ruto imehakikisha kwamba wanawake wote na Wakenya wote watalindwa wakati huu wa siasa. Uwe uko kwa mirengo gani utalindwa, uwe uko kwa two term utalindwa, uwe uko kwa one term utalindwa. Na hao watu wale one term mnashinda mkitishia watu, watu si wanyonge. Na serikali ya Ruto, Kenya is not a banana country. Kenya is not a banana country. Hii Kenya ni nchi ambayo iko na sheria zake na hizi sheria zitafuatwa. Vitisho za kutisha watu ati wewe uko chama fulani, ati unatishwa ati hata huwezi toka nje, na kuambia zile hatua mtachukuliwa kuanzia sasa. Utakubali maragwe ni mbegu tena ni kitoweo. La mwisho ningependa kusema hivi, wana Embakasi Central, wamama saa hizi Nairobi tumebuni Ruto Two Term Women Brigade hapa Nairobi, ambayo inaongozwa na Madam Evelyn Akoth aka Mama Nyanduse, na kuanzia sasa tuko na sub county 7. Kwa hivyo ningependa kuhimiza wamama wote hapa Nairobi ambao bado wamebaki nyuma wakuje wa join hiyo lobby group ya Ruto Two Term Women Brigade. Hata leo tulikuwa na CS Murkomen katika launching ya hiyo Ruto Two Term Women Brigade Nairobi chapter. Kwa hivyo ningependa kuambia wamama ya Nairobi msibaki nyuma, mkuje mujiandikishe na muingie katika hiyo lobby group ambayo itawapeleka Singapore. Wachaneni na one term.